Wanne pamoja na mmiliki wa klabu ya burudani mjini Kakamega ambao mahakama inataka washtakiwe kwa mauaji ya jamaa mmoja aliyekuwa akijivinjari katika klabu hiyo wamekata rufaa katika mahakama ya juu. Watano hao wanatuhumiwa kwa mauaji ya Raymond Mulanda mwenye umri wa miaka 40 tarehe 16 Disemba mwaka 2019. Moses Akech anatufungulia taarifa zetu na taarifa hiyo.
Hatuwezi kuwa na sababu kamili kwa sababu hatuwezi jua aliyefikiria nini. However, amekuwa na shida ndogo ndogo za kutoingia kazi, mara ameshindwa na ulevi kidogo. Nafikiri mambo kama hayo imechangia yeye kuchukua maisha yake. Kwa muda ya miezi 4 iliyopita hajakuwa akifanya kazi kwa njia mzuri, na hali ya nidhamu ilikuwa ichukuliwe kuhusu utendakazi wake, na ilikuwa inaendelea na ilikuwa imekamilika. Nafikiri hakufurahia alivyoambiwa kwa sababu haikuwa vizuri kwake. Nafikiri hakufurahi na ilikuwa hakuna namna ingine, nature of duty.
Familia ya marehemu Raymond Mulanda mwenye umri wa miaka 40 wameunga mkono uamuzi wa awali wa mahakama.
We as a family, so far we are pleased with the progress of this case and we'll continue fighting for justice for my late brother, no matter what these people do. So we are very grateful for that.
Washukiwa hao watano ni Michael Cherugut, Duncan Wafula, Francis Kayemit, Juma Musa na Dennis Rosana ambao wanatuhumiwa kwa mauaji ya Raymond Mulanda yaliyofanyika tarehe 16 Disemba mwaka 2019 kwa kumjeruhi kichwani na sehemu nyeti, na sasa familia yake inalilia haki.
Shakila Mkoya, nikiwa mke wa marehemu Raymond Mulanda. Mimi niliwacha na watoto wawili, watoto wangali wachanga, na mume wangu Raymond mwenye alikuwa anatusaidia. Sasa nilibaki mjane, sina kazi na watoto wananihitaji hapo, maisha imekuwa ngumu. Naenda alikuwa anatutafutia. Mimi naomba serikali tusaidie, haki ichukuliwe, haki itendeke.
All we want is justice for my brother because the circumstances to his sudden and brutal death are very compelling, and we expect that justice will be served. We have confidence in the court so far, and we're looking forward to this trial to the very end.
Jaji Musyoka anatarajiwa kutoa uamuzi wake mnamo tarehe 2 mwezi Machi mwaka huu baada ya babake marehemu Robert Lubanga kuomba kujumuishwa kwenye kesi hiyo. Moses Okech, Look Up TV.
Na kwenye siasa, kinara wa chama